Katika kijiji cha Sofia mpakani Busia, Uganda na Kenya ulijionea sinema ya bure baada ya vijana wawili wanaokisiwa kuwa wezi kunaswa kwa kuvamiwa na nyuki. Hii ni baada ya kuvunja nyumba ya mkazi mmoja na kutoweka na kitita cha fedha na runinga.
Ni kizaazaa kilichowavutia wakazi na wafanyabiashara mjini Busia baada ya jeshi la nyuki kuwahangaisha vijana hao kutokana na madai ya wizi ya mkazi wa Busia Jowera Binturashi aliyeeleza kuwa wizi huo ulitendeka baada ya kusafiri mashinani kushiriki mazishi ya jamaa wake na kutaja kuwa licha ya kupiga ripoti kwa polisi hakuna msaada wowote aliyoupata.
Wale wenye wamekuwa wanatutesa kwa hii gate katika kwa hii landi mara kwa mara, mjawache nje makaa, mjawache nje chakula, si vitu katika hata mmewacha chochote, lazima wanahakikisha banachukua. But kwa kile kitendo chenye niliweza kuchukua hai majukumu, kwa ajili wametuhangaisha muda mrefu, si mara ya kwanza kwenda kuamua tu hiyo jambo, heri nione kwamba bataweza kuogopa au wakomeshe hiyo tabia.
Aidha, afisa mkuu wa polisi wa Busia ya Kati Moses Mugwe amethibitisha kisa hicho na kutoa wito kwa wahasiriwa kujitokeza upesi kuripoti visa hivyo kwa minajili ya kukabili visa hivyo ambavyo vimekithiri mjini Busia na viunga vyake.
These acts of burglary and theft need to be curtailed. But you can only do this when the owners of these residences, properties are vigilant. They should also embrace neighborhood watch. If you are not around, you tell your neighbors to keep watch over your property. They should also embrace installing CCTV cameras.
Ni kauli ambayo ilitiliwa mkazo na daktari wa kienyeji eneo hilo Twaha Magongo, ambaye ametaja kuwa amejitokeza kuwapa suluhu wakazi kutokana na kuhangaishwa na wezi kila kuchao, huku wakipoteza jasho lao.
Unaenda kushirikiana na serikali pamoja na wananchi wale ambao wenye wako na shida zao tofauti, tuweze kuonekana kwamba wizi unaisha sehemu zetu za boda hapa Busia.
Kutoka kaunti ya Busia nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.